Mambo vipi Tanzania kiujumla, Afrika Mashariki? Nawapenda sana. Naitwa Madiba, wengi wananifahamu. Atuchambi atukonyezi, wanaonitambua, wanaonifuatilia, saluti. Lakini kuna jambo nataka tuzungumze mimi na wewe, popote ulipo, utakaponisikia, nataka nikwambie kitu kwenye maisha. Ili upate mafanikio, nikizungumza mafanikio namaanisha utajiri, kumiliki vitu vya thamani, majengo, magorofa, magari ya thamani, eh? Utajiri kiujumla. Ili umiliki hivi vitu, ili uwe tajiri mkubwa, uwe na mafanikio makubwa, lazima ukae mbali na vitu vifuatavyo. Vitu vingapi? Vitatu. Cha kwanza, huruma. Na ndio maana Waswahili wanasema huruma sio malezi. Huruma na mafanikio ni vitu viwili tofauti. Cha pili, mafanikio hayamhitaji mtu muoga. Yaani kama we ni muoga, muoga, yani we ni mtu wa hofu hofu. Mafanikio na mtu wa hofu hofu, muoga ni vitu viwili tofauti. Cha tatu, mafanikio hayahitaji mtu anayetoa toa tu ili mradi anatoa. Maana binadamu sio kila mtu ambao unamsaidia basi anapaswa kusaidiwa, kwa sababu kuna binadamu mwingine pesa unayemsaidia, hiyo hiyo pesa unayempa ndio inaenda kukuumiza. Tumia akili, baki nayo. Sio kila anayeomba msaada unapaswa kumsaidia. Nielewe, sijamaanisha usitoe sadaka. Toa sadaka, toa zaka, lakini sio kila mtu unayempa na kumsaidia basi anapaswa kusaidiwa. Tumia akili. Binadamu pia hawapendi mafanikio yako. Hatua yako ya mafanikio inaweza kukuumiza mwenyewe. Kwa kila mafanikio, kila hatua unayopiga, tumia akili. Tumia akili. Ukiweza kuepukana na hivyo vitu vitatu, wewe ni tajiri, yani wewe ni mtu ambaye utakuwa na mafanikio makubwa sana. Ni hayo tu. Diba D'Banj, jitume, piga kazi kwa bidii.